Mimi nimekuja hapa kwa kilio cha wananchi wote tunaotawaliwa na ile bonde la Msimbazi kwa sababu kuu ya mto, mtusaidie. Hilo ni ombi kwa sababu tangia nisikie mto unatengenezwa inapata kama miaka mitatu sasa. Ndani ya miaka mitatu lakini nasikia tu hivyo hivyo, lakini najua serikali ina kazi kubwa ya kufanya na mishahara mingi ya kulipa. Ila sisi wananchi wa ili bonde la Msimbazi tunawaomba chonde cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituone ndani ya ili bonde, tusaidiwe vipi kuhusu mto. Hicho ndio tunachoomba kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunajua ana kazi kubwa ya kufanya, ana madarasa, ana madawa ya kununua, mahospitali kulipa mishahara maaskari wetu, wanajeshi, wakuu wa mikoa wote, lakini tunaomba juu ya bonde letu la Msimbazi. Tunaumia, ndugu zetu wanaondoka, mali zinateketea, lakini kazi ya Mungu atawalaumu wao serikali. Tunachoomba ombi letu kwa Jamhuri ya Muungano wa serikali ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na wana serikali wenzie wote wa chini, watendaji wake, mtusaidie juu ya hili bonde letu la Msimbazi. Yangu ni hayo.
Mto huu jinsi nilivyoona, hatuhitaji hapa watu wa kawaida wa kutusaidia. Kuanzia sasa natoa agizo kwamba mkatoe vibali vya dharura, lakini kwa watu ambao wana mashine wenyewe za kuweza kutusaidia hapa. Watu wanao kodi kodi vimashine na kila kitu, hao mwachane nao. Tunahitaji watu wenye nguvu ili wasije kutuharibia mto. Watu wenye nguvu wanaweza kutusaidia angalau kutengeneza vizuri mazingira ya nini ya mito. Leo ukiangalia pale juu pale nyumba yule mama, si ndio ile pale?
Ndio.
Umeona ile nyumba pale, zile nyumba pote pote pale kuanzia watu waliposimama pale, zote hizi ziko hatarini. Yule jamaa aliyejenga mgodauni wake kule, unaona jinsi alivyofanya, inaonekana kama vile ametengeneza vizuri yeye mazingira yake kule. Sasa hiyo kitu inabidi angalau iende paka maeneo mengineyo. Hilo ni jambo langu la pili, kwa maana kwamba apatikane au apatikane watu wenye nguvu, wenye mitambo. Na mtakapotoa vibali hivyo nione kweli wana mitambo. Watu ambao hawana mitambo watatuharibia. Kuna baadhi ya maeneo Mheshimiwa DC umeona tumekwenda pale na Mheshimiwa Waziri, wanasema watu wanaparua parua, wanatafuta mchanga, wametuachia hivyo, nyumba zetu zimeliwa. Kwa nini? Ni kwa sababu watu hawana uwezo wa, yeye anaangalia mchanga, haangalii maisha ya watu. Sasa tunahitaji watu pia ambao wanaweza kutusaidia kuwa na vifaa timamu, na hili lifanyike chap chap ili wananchi angalau wasiendelee kupata athari hizi za haraka. Lakini jambo la tatu, kwamba halmashauri zote zinapohitaji mchanga, basi nyinyi watu wa bonde pamoja na kile kikosi changu cha kazi kile cha mkuu wa mkoa kisaidie kuratibu angalau halmashauri zipate kwa bei angalau nzuri. Kwa nini nasema haya? Halmashauri zikijiingiza huku, manake hao watakosa wa kumuuzia. Kwa hiyo halmashauri tubaki kama masoko, tubaki kuwa soko la bidhaa inayotoka huku, kwa sababu hawa wakisafisha tuwalipe hela yoyote. Tunategemea kwamba wao watajicompensate kidogo hapo ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa mstahiki meya, Mheshimiwa DC, huu ni mto muhimu sana. Hapa mkiweka watu njaa njaa hapa sasa hivi, kesho watu mtalia hapa. Kwa hiyo wekeni watu ambao ni timamu. Lakini jambo la nne, nimemwona hapa DMO. Jambo la nne, nafikiri unaona hali ya usafi bado haijawa nzuri sana. Sasa usafi nataka kifanyike kikao kati ya ofisi yako, wale maafisa afya wale, sijui mnawahitaji wale. Manake huko mtaani ukienda wanasema wako bize kuangalia kwa nini unapikia hapa? Ehe, kwa nini hivi? Wakati fulani tunakaribisha mazingira ya virushwa, kumbe tuna kazi kubwa ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo nataka uratibu kikao ambacho kiwe na mkuu wa wilaya, kwa kuwa uko hapa, hawa wale watu wa afya, watendaji wa mitaa. Tunataka angalau tuondoke na agenda ya usafi kitimilifu. Unajua mkuu wa wilaya, wilaya yake ni kubwa. Mkuu wa mkoa, mkoa wake ni mkubwa. DMO hospitali zake ni nyingi. Sasa tunachotaka kukifanya, kama tutakuwa tunakwenda kwenye kata au kwenye mitaa kusimamia usafi, itakuwa ni shame. Mtaa utakuwa kuna mitaa mingapi? Kuna mitaa zaidi ya 500. Mzee, utaweza zaidi ya 500? Manake tunataka kila mtaa ujitambue kwa uongozi uliopo ndani ya mtaa kufanya usafi. Kwa nini nasema hili? Kwa sababu hali hii unayoiona hapa ingelikuwa ipo karibu kabisa na makazi ya watu, hiki tayari ni kipindupindu. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Hivi ninavyoongea kuna mkoa mmoja wapo nimeuona kuna kipindupindu. Na nimeona jana nachungulia mahali fulani kwenye nchi fulani fulani hapo kipindupindu kimeshaua watu zaidi ya 40. Na kipindupindu kinaua ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo baada ya mvua hizi tujizatiti sasa kuwa wasafi.
Lakini zaidi pia mstahiki meya, nimeona watu pia wawekezaji wanajaribu pia kuwatoa watu ili kufanya uwekezaji. Yaani right ingelikuwa ni agizo langu mimi na kiongozi mwingine yoyote, ningewapongeza sana wale wawekezaji.
Sasa
Kwa nini ningewapongeza? Kwa sababu wanakuondoa kwenye adha.
Mkuu wa mkoa, katika wilaya ya Ilala kuna mito mikubwa miwili ambayo iko katika mkoa wa Dar es Salaam. Mto wa kwanza ni huu mto Msimbazi ambao una zaidi ya kilomita kama 40 hivi, kwa maana sisi tunaanza nayo Pugu mpaka tunamaliza nayo baharini, ni sisi watu wa Ilala. Lakini pia sisi tuna athari nyingine ambayo mara kwa mara Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukiipata, lakini pia kipindi cha mvua we mwenyewe na Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama mlienda. Tunao athari pia ambayo inapatikana na mto Mzinga. Hivyo tunayo mito mikubwa miwili ambayo inaleta athari sana katika wilaya yetu ya Ilala. Lakini hususan kwenye huu mto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyotangulia kusema mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kweli tulikuwa tunapata athari kubwa sana kwenye makaburi pale, yalikuwa yanaondoka. Lakini Mheshimiwa Rais alivyotoa fedha ikatolewa ikatumika kama sehemu ya fidia, lakini na zile familia ziliridhia kuhamisha baadhi ya miili. Hivyo kidogo hata mwaka huu tumepata ahueni. Lakini sambamba na hilo, utoaji wa mchanga kuanzia kule baharini, yote ile imeendelea kusaidia. Lakini miaka mingine kwa mvua nyingi zilizokuwepo, athari tunaamini kwamba ingekuwa kubwa zaidi kuliko athari hii ambayo imepatikana sasa. Kitu gani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambacho kimepatikana ni kwamba hapa tulipo, kama alivyosema mwenyekiti wetu, ndio athari hii unayoiona. Lakini ukianza kuanzia tunapoanza kuanzia Pugu, pale Pugu nyuma ya mnadani pale pia kuna athari ambayo ni Bangulo. Utaona kuna athari moja ya athari ni daraja. Kuna daraja ambalo liko pale limepelekwa na maji. Lakini ukitoka pale unakuja kuna Ulongoni B ambayo ni kati ya Gongo la Mboto. Pia pale kuna makazi zaidi ya 48 ambayo yameondoka na athari hizi hizi za deposition ya mchanga pia na kuhama kwa maji. Lakini ukitoka unakuja mtaa wa Kipawa. Kipawa pale kuna mitaa miwili ambayo pia zaidi ya nyumba kama 30 na kitu ambazo pia na zenyewe zimekwenda na maji. Upande wa pili kuna kata ya Liwiti. Na kata ya Liwiti pia kuna mitaa miwili pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo pia nyumba mtaa wa kwanza na nyumba 12, nyingine ni 28 ambazo pia zimeathirika. Ukija sasa wa pili ndio unakuja hapa tulipokuwepo na athari hii ambayo Mheshimiwa Mstahiki Meya amekuja kukuonyesha baadhi ya nyumba ambazo zimeathirika na barabara yetu hii ambayo inaenda kuathirika. Ukitoka hapa kuna mtaa unaokwenda ambapo pia wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulifika na Mheshimiwa Jenista Mhagama mliona ambapo pale ni mji mpya. Hivyo tunashukuru kwa ujio wako. Ni imani yetu sisi watendaji wa serikali lakini na wananchi kwamba serikali sasa inaenda kuendelea kuona namna gani inaweza kusaidia hizi nyumba ambazo zipo, ambazo zimepona, namna gani zinazoweza kuendelea. Baada
kile la pili, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. 2021 2020. Yaani sasa hivi ungekuwa unakuja kipindi kile machozi yangekutoka. Ilifikia mahala miili ya watu ikawa inaondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akafanya maamuzi magumu 2021 ya kutuelekeza kama jiji na akatupatia fedha taslimu milioni 44 kwamba ile miili sasa tuhamishe maeneo husika. Kwa sisi tuna makaburi yetu pale Mwanagati. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tulitoa miili kwa gharama za Mheshimiwa Rais, lakini vile vile tukasafirisha miili ile kuipeleka Mwanagati. Kwa hiyo hali sasa ikawa imetulia na malalamiko ya wananchi yakawa yamekwisha. Lakini baadaye akawaelekeza ndugu zetu wa bonde kuja sasa kuusafisha mto. Kabla ya kuanzisha programu ya kusafisha mto, mchanga ulikuwa uko juu sana. Na laiti kama si mamlaka ya bonde, leo hii nadhani lami yote ingekuwa imeshaondoka na mto ushaelekea maeneo mengine. Lakini ndugu zetu wa bonde wakaweza kutusaidia wakachimba mto, matokeo yake maji yanasafiri. Kwa hiyo athari ambayo ulioiona sio kubwa sana kama kipindi kile ingekuwa hapajasafishwa. Kwa ujio wako kwamba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Na nakumbuka kakangu Mpogolo, wakati athari kubwa za kuondoka makaburi, yeye ndo alikuwa dasi. Na ilifikia mahala hatuna solution ya kufanya, tunafanyaje? Mwisho Rais Samia akatoa maelekezo kwamba amisheni makaburi na fedha mimi mwenyewe nitazitoa. Kwa hiyo tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa wema wake huo. Sasa leo umekuja, hali nadhani umeiona. Nadhani tuombe Mungu hizi mvua zisiendelee. Lakini zikiendelea maana yake hii barabara inakuja inaondoka. Sasa najua we ni mkubwa, unaweza kututamkia chochote hapa ili mradi ukaweza kutusaidia walau kunusuru hii hali ambayo ilobaki hapa.